Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia sala na salamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nakutana tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu vilivyotangulia. Nadhani mahali tumefikia ni pazuri, mashallah. Nimejitahidi sana kwenye zoezi hili ambalo tulikuwa tumelitoa, tumesoma vizuri alhamdulillah. Na leo tutaendelea na peji zinazofuatia. Baada ya lile zoezi tutaliweka sawa. Kuna baadhi ya sehemu kulikuwa na makosa katika usomaji, tutawekana sawa, alafu kisha tutaendelea na zinazofuata. Naam. Neno la kwanza katika exercise ile ambayo tulikuwa tumepeana, watu wengi sana wamelikosea neno hili hapa, neno kha la qa. Hii inasomeka kha la qa. Herufi ya kwanza ni herufi kha, alafu herufi ya pili siyo alif, ni herufi lam. Herufi lam ndiyo herufi ya pili, na herufi ya tatu baada ya herufi lam ni herufi qa. Kwa hii inasomeka kha la qa, ukiziachanisha kha la qa. Hapa mwandiko hautokei vizuri kwa sababu unatumia mouse. Aha, khalaqa. Mfano wa pili ni sakana, hii mmepatia wengi. Mfano wa tatu waqaba, hii pia mmepatia wengi. Hapa mfano wa nne, hii ni herufi ha, alafu inayofuata ni herufi sin sa, alafu herufi dal hasada. Na mfano huu unaifuatia inaanza herufi na, alafu inafuatia hiyo ya katikati ni herufi ka, kaf ndogo, alafu herufi sad na ka sa. Pia hii wengi mmekosea. Inayofuata ni ta raka. Kuna ambao herufi ra wanaitamka kama herufi lam, talaka. Hapana, talaka inaleta maana tofauti. Ukibadilisha herufi moja umebadilisha maana nzima ya neno. Kwa mfano hili neno la kwanza ukisema khalaqa, maana yake khalaqa, maana yake ni kuumba, na Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye sifa ya uumbaji. Lakini ukasema sasa mimi nitalegeza mdomo, utaje hii neno tofauti, ukafuta tu hii doti, yaani katika kusoma kwako wewe hii doti haujaiona, hii doti iliyokuwepo kwenye herufi kha haujaiona, ukasoma hivi khalaqa, umebadilisha maana. Maana yake ni kunyoa. Kinyozi. Kinyozi ndo ana sifa ya kunyoa, the barber. Barber shop kule ukienda ndo unanyolewa. So umebadilisha doti moja, umebadilisha maana mzima. So ni kuwa makini katika hizi herufi, usije ukabadilisha ukalegeza mdomo, unakuwa umebadilisha maana kabisa ya neno. Haya, neno linalofuatia hapa, neno hili linasomeka kasaba. Hii ya kwanza ni herufi kaf na sio herufi ya.
Hii ni herufi kaf, ka, alafu ni sin inafuata, alafu herufi ba, kasaba. Herufi inayofuatia hii wengi wameipatia. Herufi inayoanza ni herufi fa. Hii ain ya wengi mmeikariri, lina umbile la sambusa, kwa hii wengi wameipatia faala. Dha, inayofuata ni herufi ja, ja alafu ma alafu a, jamaa. Na inayofuata baada ya hapa ni mfano hapa inasomeka a alafu pa alafu qa. Tunakuja hapa dha ha ba, dhahaba, dhahaba. Alafu inayofuata ni ba a tha, ba'atha. Inayofuata sha ja ra, shajara. Hii neno linalofuatia hili wengi mmekosa. Za, hii ni herufi za, alafu hii ni herufi a. Namna ya kuizitaja zaa ma, zaama. Inayofuata hapa ha, alafu dha, alafu ra, hadhara. Naam, ikiwa inakupatia shida sana kuunganisha kuzisoma herufi zikiwa zimeungana, baada ya hizi topic ya kuifafanua hizi harakati, tutakuja rasmi kuja kuonesha namna herufi inavyoandikwa ikiwa mwanzo kwa maneno na ikiwa imebadilika umbile lake ikiwa katikati, na ikibadilika umbile nyingine ikiwa imeandikwa mwisho maneno. Tutakuja kufafanua zote. Inayofuatia hii ni dha, alafu hii ni herufi lam, sio alif, ni lam, dha, la, alafu ma, dhalama. Haya, hapa pia wengi wamekosea. Aha, hii inasomekaje? Hizi ni herufi tatu. Hizi ni herufi tatu. Herufi ya kwanza imeanzia hapa, hiyo iko kivyake. Alafu herufi ya pili ni herufi za, herufi ya tatu ni hiyo. Hii ya kwanza ni herufi nun, na, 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 za, gha. Ehe, hizi doti zimekaribiana sana. Mwandishi alivyoandika doti ameziweka karibu, so wengine walidhania ni herufi ta, lakini hiyo ni herufi na, alafu inayofuatia ni herufi za, na, za, gha. Na mfano wa mwisho huu hapa unasomeka ba, alafu sa, alafu to, ba, sa, to. Mashallah, wengi lakini mmesoma vizuri, nimefurahi sana jedwali hili mmelisoma, mashallah. Kwa wale waliosoma, Allah subhanahu wa ta'ala awajalie, awafungulie na mliojaribu muwe na vichwa vyepesi. Naam. Haya, tunaendelea sasa. Baada ya kumaliza hii, tumeshamaliza, tumemaliza kabisa fatha. So hata kwenye Qur'an ukifungua kitabu chochote cha Kiarabu ukiipata herufi ina fatha, mimi nina uhakika kwamba unaweza kuisoma herufi hiyo, na uhakika 90% kwamba unaweza kuisoma herufi hiyo, isipokuwa labda kama itakuchanganya, kama imekutanishwa na herufi zingine imebadilika umbo, lakini ikiwa ni moja haijachanganyikana na herufi nyingine, iko na fatha, na uhakika wewe unaweza kuisoma. Leo tutakwenda kusoma haraka ya pili. Hii ni haraka ya fatha ambayo tumeshaimaliza. Haraka ya fatha ambayo tulisema fatha ni alama ya kamstari kanayekaa juu ya herufi. Leo tutasoma ya pili ambayo hii ya pili inajulikana kwa jina la kasra. Hii ya pili Inajulikana kwa jina la kasra. Kasra yenyewe iko chini, ni kamstari kadogo pia, lakini kenyewe kanakaa chini ya herufi. Hapa tunakaona kamstari kenyewe haka hapa kadogo sana, hapo chini ya herufi. Haka kanaitwa kasra, kanaitwa kasra. Haka kaalama kamstari kadogo kanaikaa chini ya herufi. Ukihitaji sasa kuiandika kasra kwenye herufi, ametuonesha mfano hapa namna inavyoandikwa. Tumepewa herufi ba. Herufi ba hii hapa, ikahitajika ije kasra kwenye herufi ba, itakaa hapa chini, inakaa chini. Hii hapa hako kaalama kamstari kadogo kanakaa chini ya herufi, haka ndio kanajulikana kama kasra. Kasra ni alama ya mstari inayokaa chini ya herufi. Kwa herufi yoyote, iwe ni ba, iwe ni ja, iwe ni sa, iwe ni la, iwe ni ma, iwe dha, ukitaka kuweka kasra lazima ije chini. Hii tumesema ni vazi la pili sasa. Baada ya kuishaweza kuzoea kuvaa viatu na soksi tunaweza na sasa hapo tumevuka age, tumeanza kuwa wakubwa wakubwa kidogo, kiasi ya kwamba sasa unaweza ukavaa vazi la juu, unaanza kujaribisha kuvaa na shati uweze, na ingawa saa nyingine utafunga vifungo vimepishana, lakini ndio kujaribu. So na wewe ukiona kasra inakupa shida, jua pia hizi changamoto umepitia ukiwa mdogo. Ulikuwa ukifunga shati vifungo vingine vinabakia havina matundu, shati linapishana hivi. Nadhani wengi mnakumbuka, sisi wote tumefanyaga hivyo. Kama wewe hujafanya basi kwa wewe smart, wewe ni smart sana, lakini sisi wengine wote shati lilikuwa tukifungwa tuende shule tunafungiwa shati vizuri, lakini wakati unarudi shule, kwanza advertise begi unaliburuta chini, umelishika hivi na mkono mmoja, alafu unaliburuta na sweta pia, kama ulikuwa umevaa sweta ama jacket pia umelishikilia, shati umelifunga vifungo vingine vimepishana, alafu ndo unarudi hapo hapo. Unaona sasa umevaa vizuri, kumbe ni tofauti na ulivyovalishwa mwanzo. Leo tutazisoma herufi zikiwa na kasra. Herufi hizi za Kiarabu tumeziwekea kasra hizi hapa. Namna ya kuzisoma ni nyepesi sana, ni rahisi mno. Na tunajua tulipokuwa wadogo tulikuwa tunapenda kulia. Baadhi ya wengine walikuwa hawaliagi. Lakini sasa hapa tunarudishwa kwenye udogo, tunarudishwa kwenye utoto. Wakati huo ukikuswa tu, ukishikwa shavu hivi umelia, ukishikwa sehemu hivi umelia, yani hutaki kushikwa shikwa. Ukinyimwa tu hata pipi umelia. So hapa tunarudishwa sasa, tunakumbuka enzi hizo. Herufi yenye kasra siku zote ukiisoma taya moja unaishusha chini, ni kama unalia vile. Nadhani watu wengi hapa, watu wakubwa hawaliagi, na kama unalia basi utakuwa unalia unajificha, watu wengine wasikuone kwamba wewe unaliaje. Kama mimi sikumbuki hata nikiwa nalia huwa nalia vipi, kwa sababu sio sana sana kwamba tunaliaga watu wakubwa, ingawa wengine wanalia. Sasa hapa tunafundishwa namna, tunakumbushwa namna ya kulia. Herufi zote za Kiarabu zikiwa na kasra ni kama vile unalia. Unaweka a, unaweka i, unashusha taya moja chini. I kwa Kiswahili ni kama unaongeza herufi i hivi, i, i. Kwa herufi yote zote za Kiarabu ukiwa unasoma umeweka kasra, unaongeza hii sauti ya kulia i, itatoka sauti completely herufi ikiwa na kasra. Niamini, kama hujui kulia, Tujaribu hapa, utaona kama haujasoma herufi zote zikiwa na kasra. Tunaanza na herufi alif. Herufi alif tulikuwa tukiisoma kwa kufungua mdomo ikiwa fatha, unafungua tu mdomo ah. Sasa hapa sio kufungua tena mdomo, unashusha hii taya moja jao moja, unaishusha chini kama unalia i. Herufi inayofuata hivyo hivyo B, inayofuata T. Mimi nitaweka hapa Kiswahili kidogo kwenye herufi hizi za mwanzo zikuoneshe njia. Ya kwanza tunasema E, ya pili ni B, Aha. Ya tatu hizi ni rahisi T. Kama umeshawahi kuliaga huwezi ukashindwa kusoma hizi herufi zikiwa na kasra. T. Aha, inayofuata G, inayofuata H, inayofuata Khi, D, V, R, Z, C, Shi, Swi, Dwi, Twi, Dwi, I, Ghi, Ti, Qi, Ki, Li, Mi, Ni, Hi, Wi, Yi. Naam, herufi moja hapa ndio ilikopo inanifurahisha nikiwa naisoma wakati nikiwa mdogo, ni hii hapa herufi ha. Ukiisoma na kasra hii, imenikumbusha mtoto mmoja wa jirani alikuwa akichapa na mama yake, sauti yake ni nzito, so akilia analia hivyo hii. Basi mama anaona kama huyu anamtania huyu, mbona kama alii huyu, anamchapa mpaka ile sauti ibadilike, atilie tena hivyo hii, kwa sababu sauti yake ilikuwa ndogo, kwa hiyo alikuwa anafinywa. Hii imenikumbusha mwanafunzi mmoja nilimwambia, hebu jihimize. Sasa tumezoea kwa Afrika, ukiambiwa muhimize huyo, unajua ni fimbo. Kuhimizwa huku ni kwa kutumia bakora. Akaniambia wamama wa Kiafrika huwa wanawachapa watoto wao mpaka walie, na ukilia anakuchapa tena mpaka unyamaze. Hii ni kweli, wamama wa Kiafrika wako hivyo, unachapwa mpaka ulie, na ukishalia ukiona sasa haunyamazi, anakuchapa tena, nyamaza, akuchape tena mara nyingine mpaka unyamaze, na utanyamaza. Naam, haya, bismillah. Hizi herufi inahitaji sasa na nyie mjaribu kunisomea herufi hizi kuanzia herufi E mpaka herufi Y. Aha, bismillah. Nani ataanza? Okay, tafadhali. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. E, B, C, C, G, H, H, D, Z, R, Z, C, Sh, S, Z, Swi, Zwi, I, Ghi, P, P, K, L, M, N, H, W, Y.
Mashaallah, safi sana. Ukhti Nutfa, unaonyesha wewe huwa unaliaga mara kwa mara. Haya, mwingine. Naam. Ehe, Ukhti Catherine, sawa. Bismillah. Ah, sikusikii tena, umezima mikrofoni yako. Ukhti Laila.
Bismillahi Rahmani Rahim. E, B, T, C, G, H, H, D, D, R, Z, C, Sh, S, D, T, D, I, R, F, Q, K, L, M, N, I, W, Y.
Mashaallah, jazakillahu khair. Umesoma chap chap mpaka nimefurahi. Ehe, brother Mansur. Mansur Hassan. Bado sikusikii. Ukhti Samira. Ukhti Samira, tafadhali.
Bismillahirrahmanirrahim. E, B, T, C, G, H, H, D, D, R, Z, C, Sh, S, D, T, D, A, I,
Tena I.
A, E, E,
Aha. Alafu ghi unakuangua.
V, K, K, L, K,
Tena tofautisha hizo mbili. Ghi hii ya kwanza ni na unaitolea huku ghi.
Li,
Bado
Li, Mi,
bado bado, rudia hapa, rudia hapa. Ghi.
Ki,
A, hii ki ni hii, ki ni hii ya mbele, hii ya nyuma hii kubwa.
Ki,
Ghi.
Li,
Endelea, naona kama sauti yangu haifiki kwa wakati.
Hi, Wi, Yi.
Okay. Hapa tofautisha kati ya herufi qaf kubwa na hii kaf ndogo. Hii utasoma qi, alafu hii utasoma ki.
Sawa.
Okay, shukran, jazakillahu khair. Umesoma vizuri. Ukhti Halima Ibrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. E, B, T, C, G, H, H, D, R, C, R, C, Sh, S, D, T,
Bwi.
Swi, I, Ri, Ki, Ki.
Ukhti Catherine, na kumute kidogo nitakuruhusu.
Mi, I, W, Y.
Okay, mashallah, umesoma vizuri. Safi sana. Haya, Ukhti Fatima.
Bismillahi rahmani rahim. E, B, T, C, G, H, X, D, D, R, Z, C, Sh, S, D, T, D, I,
Tena.
Ghi,
I.
I,
Aha.
Ghi, F, Qi, Ki, Li, Mi, Ni, Hi, Wi, Yi.
Okay, mashallah. Jazakillahu khair, umesoma vizuri. Ukhti Nadra.
Bismillahi rahmani rahim. E, B, T, C, G, H, C, D, D, R, Z, C, Sh, S, D, T, D, I, Ghi, F, Qi, Ki, Li, Mi, Ni.
Malizia hii. Hii, wi, yi.
He, We, Yi.
Okay, mashallah. Ingawa hapa hivyo kuna baadhi ya herufi sijazisikia vizuri.
He, We, Yi.
Hizi hapa kuanzia herufi D, D, R na herufi Z. Ili zisome na zisikike hizi herufi ukizisoma.
D,
Okay.
D, R, D, C,
Z. Tena
D,
Z.
D,
Z, Z. Usi nini, usitoe ulimi wako. Usije ukasema Z.
C,
Ulimi wako usiutoe. Kutanisha meno. Z. Msema hili neno zip tie.
Z, Z.
Hivyo. Z. Ndio. Z.
This time.
Okay, mashallah. Jazakillah. Jazakillah khair. Ukhti Catherine, haya washa microphone yako nawe nikusikilize.
Z, D.
Bismillahi rahmani rahim. E, B, T, C, G, H, K, D, D, R, Z, C, Sh, T, D, S,
Mrudi. Swi.
D, T, D, In, Ghin, F, K, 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 L, M, N, H, W, Y.
Ki. Safi sana. Isipokuwa hii herufi hapa, herufi ghi, kama vile unaongeza kuna kaneno mwisho, unasema ghin.
Ghi.
Hivyo. Ehe, ghi.
Ghi.
Naam, vizuri. Jazakillahu khair. Ukhti Claudine.
Bismillahirrahmanirrahim. E, B, T, C, G, H, H, D, V, R, Z, C, Sh, S, D, T, D, E, H, F, K, K, L, M, N, H, W, Y.
Mashallah. Safi sana. Umesoma vizuri. Ukhti wetu Said.
Bismillahirrahmanirrahim. E, B, T, C, G, H, H, D, Z, R, Z, C, Sh, S, D, T, D, I, I, F, Q, K, L, M, N, H, W, Y.
Mashallah. Jazakillahu khair. Nadhani kwenye darsa hili nimeeleweka. Kama kutakuwa kuna swali.
Mwalimu,
Naam.
Mimi hapa kwenye hii ya mwisho hii na
Mi pia sijasoma mwalimu.
Aha. Rudia swali lako.
Namalizia kuuliza mwalimu, kwenye hii herufi ya mwisho ya hii, mbona kuna sehemu nyingine naona ina doti mbili chini kwenye hii herufi ya mwisho hii
Okay, mashallah.
kuna sehemu nyingine naona ina doti mbili chini eh?
Wewe uko makini. Safi sana. Uko makini.
Sijaelewa vizuri.
Jazakillahu khair.
Eh.
Uko makini sana, vizuri sana. Kuna wakati mwingine herufi hii unakuta ina doti mbili chini, wakati mwingine haina. Mfano hapa kwenye hii mfano zinaonekana doti zake mbili. Hii hapa mfano huu, kwenye huu mfano wa herufi hii zinaonekana doti mbili, lakini hapa kwenye mwandishi wa kitabu anakuonyesha ya kwamba hii herufi hii inaweza ikaandikwa ikiwa na doti zake mbili ikasomeka, na pia inaweza ikaandikwa pasina ya doti kama hapa mbele, na pia ikasomeka. Au unaweza ukakuta doti zake tu mbili hivi, halina umbo hilo, na pia ikasomeka ni the same.
Ko unaamua kuziweka au kutoziweka.
Sawa? Naam. Hapa unaweza ukakuta umbo, hii ni namba moja. Namba mbili unaweza ukakuta doti mbili tu hivi, na namba tatu unaweza ukakuta herufi ya ikiwa na doti na umbo lake. Sawa?
Utamkaji.
Utamkaji ni huo huo, the same, kitu kimoja. Mashallah, we uko makini sana, safi sana, nimefurahi kwa umakini wako.
Nashukuru.
Okay, shukran. Endeleeni kuwa wadadisi hivi hivi, wachunguzi, ndio utawazidi kuelewa kwa haraka.
Kiwa mchunguzi. Naam, kama kuna swali lingine.
Mwalimu, si ambaye hatujasoma tutasoma kule kwenye nani, kwenye group, utatusikiliza kwenye group.
Ah, ndio. Naam. Na pia kwenye grupu nitasikiliza wote, hata kama umesoma pia nitahitaji pia sauti yako iwepo kule, ingawa upande kwa wanaume subhanallah, kidogo tumekuwa hatujitokezi kwa wingi.
Inshallah.
Nitoe wito huo kwa sababu pia kwenye group kule najua nani ana makosa kwenye herufi gani na najua namna ya kumtengeneza, so kwenye group pia inasaidia.
Shekhe wangu,
Naam.
salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Swali langu ni kwenye dhwadi na twa, ukiziwekea kilio zote zinakuwa kwa mtu anayekusikiliza zitakuwa na saundi ya aina moja?
Yeah, ndio herufi hii hapa
Dhwadi na dwa.
Dhad ambayo ikiwa kasra unasema dhi. Na herufi dha hii hapa pia ikiwa na kasra inasomeka hivyo hivyo dhi, inasomeka ni kitu kimoja, but inakuja kwenye maana ndio inatofautiana maana.
Shukran.
Ikiwa kwenye neno herufi hii itakuwa na maana nyingine, na ikiwa herufi hii itakuwa na maana nyingine tofauti.
Shukran.
Haya, shukran na nyinyi pia niwatakie usiku mwema. Tumalizie na dua. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Amin ya rabbal alamin.
Amin.
Haya, niwatakie siku njema, usiku mwema, tutaonana tena majaliwa insha Allah.
Amin.
Shukran.
Inshallah.